Hivi vidonda ulivitoa wapi?
Kilianza hichi hapa. Kama kichunusi. Nilikuwa nakaa na mwanamke. Manzese.
Ulikuwa unampiga?
Nilikuwa nampiga kwa sababu alikuwa anapenda kuongea wanaume. Na alikuwa namvumilia kwa sababu alikuwa anabeba mimba zinatoka, lakini alikuwa anaamini ipo siku atazaa.
Uko unampiga kwa kutozaa?
Ndio. Ndio. Sikumpiga kwa sababu ya kuzaa.
Wewe mwanamke asiozaa. Umejaza tumbo lako hapa pa! Mwanamke akasema, haya. Sasa hivi haya mguu hapa.
Naomba unisaidie, naota ndoto mbaya.
Naye akakupiga mguu kama ulivyokuwa unampiga.
Nisaidie, naota ndoto mbaya toka utotoni.
So hiyo yupo sasa hivi anaburudika na mwingine huko hapa.
Aliniambia niache sasa hivi na maisha yangu. Lakini mimi nilikuwa namsaidia mpaka kwa mama yake. Siku moja alinitukana familia nzima. Akaniambia tutakuonyesha. Lakini mimi nilikuwa nampenda na mthamini. Nilikuwa nampiga kwa sababu nilikuwa namkuta anaongea na wanaume kwenye simu.
Kama alikuwa anaongea na kaka yake?
Hapana. Mimi sielewi lakini.
Okay, acha tukuombee. Mara nilipokutoa hapa. Nasema huyu baba anasema mguu. Lakini alipiga, alikuwa anapiga mwanamke, anampiga na mguu, anampiga na teke pa. Nasema, sasa wengine wanaweza kusema pana, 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 unanyanyua na sauti unaruka pana. Kumbe unapoteza muda kwa sababu tatizo lipo pale pale. Lazima ujue chanzo ni nini. So leo Yesu anakuponya.
Amina.
Lakini usirudie kupiga wanawake.
Amina. Amina.
Na huyu anayepika vitumbua.
Mimi ndio nafanya kazi ya ushefu wa baiti.
Ya utefu. Ya uchefu.
Ni shefu wa baiti, nilikuwa nafanya kazi kwenye mahoteli. Kwenye mahoteli na nikaacha kazi kuuza viatu vya mtumba. Lakini uchumi wangu ukapotea wote. Nikaanza kuumwa ovyo ovyo.
Tatizo ni nini?
Toka utotoni mwangu mimi niliwahi kuambiwa usitafanikiwa.
Okay, acha tumalize hili. Lakini kesho usipige tena wanawake.